Habari za muda na wakati huu Mtanzania, mwanafamilia na msikilizaji wa Limo Media. Hii ni Limo Media, channel pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe habari zote kali, updates pamoja na stories zote pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni wa kwanza kuzipata habari zetu kiurahisi zaidi kupitia simu yako mkononi au kompyuta yako. Kiukweli kuna wakati vinatokea vitu au kutokea kitu kinachoumiza na kusononesha mioyo ya watu wengi, huku kikiacha huzuni, majonzi, vilio na watu wa karibu, hata wale ambao si wa karibu. Mtazamaji wangu, kama unakumbuka vyema, hivi karibuni ilitokea ajali ya gari dogo iliyogongwa na lori la mizigo, ambayo ajali hiyo iliua ndugu wanne. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba kati ya ndugu hao wanne waliofariki kwenye ajali hiyo, binti mmoja aliyefariki alikuwa ni bibi harusi mtarajiwa ambaye tayari alikwisha kufanyiwa sherehe ya kumwaga nyumbani kwao, yaani send off, na alikuwa safarini na ndugu zake kutokea mkoani Mbeya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya send off ya pili ambayo ilikuwa ifanyike Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa 6 2019, na harusi yao ikafanyike Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa 6 2019. Ajali hii iliyopelekea kifo cha bibi harusi mtarajiwa imeumiza wengi, wakiwa wanaomjua na hata wasiomjua. Baada ya kifo cha bibi harusi huyu mtarajiwa na ndugu zake, kwenye kuaga miili ya waliofariki, aliyekuwa bwana harusi mtarajiwa aliishiwa nguvu wakati akitizama mwili wa binti aliyekuwa amuoe kabla hajafariki na ajali. Kiukweli inasikitisha na kuumiza sana. Habari kamili ni kwamba ibada ya kuiaga miili minne ya familia moja ukiwemo bibi harusi mtarajiwa waliofariki dunia kwa ajali ya gari juzi alfajiri eneo la Machimbo wilayani Mbarali mkoani Mbeya imefanyika na wamezikwa, huku bwana harusi mtarajiwa Elisante Edward akianguka wakati wa kuaga mwili wa aliyekuwa mkewe mtarajiwa. Bwana harusi Elisante ambaye alikuwa afunge naye ndoa Jumamosi ya Juni 22 alionekana kukosa nguvu za kuhimili kushiriki shughuli za msiba kutokana na uchungu wa kuondokewa na mkewe mtarajiwa. Wakati anaaga miili hiyo, Elisante alionekana kuishiwa nguvu na kudondoka chini, ndipo akasaidiwa na vijana wawili waliokuwa wakimsaidia na kumshikilia kwa kuwa naye karibu muda wote. Bwana harusi huyu mtarajiwa aliishiwa nguvu na kudondoka baada ya kuiona sura ya mkewe mtarajiwa Diana. Ajali hii imepelekea kifo cha Diana na nduguze watatu iliyotokea juzi alfajiri katika barabara kuu ya Mbeya Makambako baada ya gari walilokuwa wakisafiria wanafamilia sita kutoka nyumbani kwao Chamila wilayani Mbarali kuelekea Dar es Salaam kugongwa nyuma na lori aina ya Fuso na kusababisha vifo vya watu wanne na wawili kujeruhiwa. Gari hiyo baada ya kugongwa na Fuso lilitumbukia mtaroni na kupinduka. Watu waliofariki dunia kwenye ajali hiyo ni Diana Mwandunga ambaye alikuwa ni bibi harusi mtarajiwa, Faraja Mwandunga, James Mwandunga na mtoto wa Faraja Jackton mwenye umri wa miaka 2. Wakati waliojeruhiwa ni Ibrahimu Mwandunga na Nico Mwandunga. Familia hiyo ilikuwa ikitokea nyumbani kwao Chamila kulikofanyika sherehe ya kumwaga bibi harusi, yaani send off, na ilikuwa ikisafiri kwenda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya send off ya pili ya Diana iliyokuwa imepangwa ifanyike Ijumaa ya Juni 21 na harusi ifanyike Juni 22. Send off ya kwanza ilifanyika nyumbani kwao Jumamosi iliyopita na harusi ilipangwa kufanyika Jumamosi hii jijini Dar es Salaam. Miili hiyo iliwasili saa 5 asubuhi ikitokea hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya ilikokuwa imehifadhiwa, na yote imefika kwenye nyumba ya familia ya marehemu Jackson Mwandunga, ambaye Jackson Mwandunga ni baba mzazi wa Diana. Na mtazamaji wangu, kiukweli habari hii inauma na inaumiza sana, huku ukifikiria Diana alikuwa tayari ni bibi harusi mtarajiwa na watu walikuwa tayari wamejiandaa kwa ajili ya kushuhudia na kusherehekea hatua ya ndoa, lakini ghafla taarifa ikafika kwamba bibi harusi amepoteza maisha. Yote kwa yote tunasema ni mipango ya Mungu. Limo Media tunatoa pole zetu za dhati kwa wote walioguswa na msiba huu.
Na tunasema Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Pia kwako wewe mtazamaji, unaweza ukaandika komenti yako hapo chini kwa kutoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe katika chaneli yetu. Mletaji wa taarifa hii, jina langu ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.